Ibada ya moto ndani ya madhabahu ya moto ni Prophet NABII Petro Benjamin Masongo.
Unataka kupata siri ya nguvu alionayo, wale wako rohoni leo juu. Ukiona mchawi anakuroga, usije ukafikiri ataacha kukuroga mpaka mambo haya yatokee. Halo. Akianza kucheza na wewe mchawi au mtu wa giza, usije ukafikiri ataacha. Akishindwa leo ataenda kujipanga. Nakupa hii siri, najua nakupa siri ambayo wengine hamuijui. Akikushindwa leo ukaona umeshindwa, unashangilia, unakula, unashiba, hiyo haimaanishi kwamba mchawi ameacha kukuroga mpaka mambo mawili yatoke. Umenielewa? Mpaka mambo mawili yatoke, akuue au yeye apate madhara kutokana na kile anachokifanya juu yako. Mnanielewa? Mnanielewa? Baba, usije ukafikiri mchawi aliyekuwa anakuroga mwaka jana ameacha. Anaweza kujidai mpaka kujenga urafiki na wewe, lakini madhumuni yake yako pale pale, kwamba nilishindwa njia hii, inabadilisha. Tulienda kwa staili hii, akajua tunabadilisha staili. Wengine wanakujaga mpaka kanisani kwamba si anajifanya na sai, na sisi tutaenda humo. Ndio maana pale mtumishi anasema kwamba yule dada baada ya kugundua tatizo kwamba wanaomroga wamo kanisani mle mle, wachawi wake wanaye kanisani, kwa hiyo hapo inabidi atoke kwenye ile kanisa. Kwa hiyo nakupa hii formula leo uifahamu, itakusaidia. Ukishaanza vita na mchawi au na mtu mganga, mtu yeyote wa nguvu za giza, uelewe vita haishi mpaka mambo mawili yatokee: afanikishe alichokuwa anakitaka kwako, au Mungu wako aonyeshe madhara kwake, aogope. Na mpaka Mungu aonyeshe madhara kwake, apigwe yeye. Mama gani, unanisikia? Mpaka apigwe. Tengenezea mic vizuri, maana fundisha hapa vitu vya rohoni kidogo. Awe mganga awe mchawi, hiyo ni madhabahu za ukoo, hazitakuachia mpaka uzisababishie madhara mpaka uzisababishie madhara au zenyewe zikusababishie madhara, ndio mchezo ishia. Unapambana na madhabahu za ukoo na mizimu na watu wa ukoo wanapambana na wewe, usije ukafikiri watakuachia tu. Vita hii inaendelea. Unaweza ukapambana na miaka 18, 12, 15, 16, 17, 20, 30, 40, kama upo duniani na wao wapo mpaka siku unaenda kaburini. Sasa mnataka muamini? Mtume Paulo anasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, sasa na mimi. Anapokufa ndipo vita inaishia. Maana yake wale waliokuwa na msaka vita iliisha kwa sababu Paulo amekufa. Na yeye wale waliokuwa wanapambana nao wanapata ahueni kwa sababu ya hayupo. Formula iko hivi. Wale ni wape siri. Wale jamaa wanang'ang'ania. Wakikuleta leo pigo la leo, usifikiri wataleta pigo tena. Ukisoma Wakorinto nadhani wa pili 11 kuanzia mstari wa 22 pale 22, Mtume Paulo alipigwa mapigo mengi sana kwa Wayahudi na kwa nchi nyingine. Wanatumia formula ile ile kwamba haka kajamaa tukadhalilishe, kwa kila akiruka wanapiga, wasema tukiendelea kumpiga na kumdhalilisha ataacha tu. Leo anapigwa, kesho anasema Yesu ni Bwana. Anamaliza miaka 2 wanapiga tena, wanaendelea. Baada ya miaka 5 wanampiga mawe.
Huko anataka kumwangamiza kwenye maji, anapona usiku kucha kilindini, wanaye soma. Nataka Wakorinto labda ni wa kwanza, hebu soma kama sio wa pili ni wa kwanza 11. Yaangalia hapo kuanzia 22.
Wa pili.
Wakorinto wa pili. Soma wa pili 11 mstari kianzia 10, ukianzia 20 na 22 ameelezea sana, lakini inaanzia 20. Utamwona Mtume Paulo hapo anaeleza yaliyomkuta. Soma.
Nasema wao ni Waebrania na mimi pia.
Wao ni Waebrania na mimi pia.
Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni wa uzao wa Ibrahim na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana.
Katika taabu kuzidi sana.
Katika vifungo kuzidi sana.
Katika vifungo kuzidi sana.
Katika mapigo kupita kiasi.
Katika mapigo kupita kiasi.
Katika mauti mara nyingi.
Katika mauti mara nyingi.
Kwa Wayahudi mara tano. Nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Kwa Wayahudi mara tano alipata mapigo 40 kasoro moja. Yaani mara tano anampiga viboko 39. Wayahudi hao wanamkamata, wanahukumu viboko 39 mara tano. Lakini kuna sehemu nyingine walimpiga mawe wakajua amekufa na maji.
Mara tatu nalipigwa kwa bakora.
Mara tatu nalipigwa kwa bakora.
Mara moja nalipigwa kwa mawe.
Mara moja nalipigwa kwa mawe.
Mara tatu
Nalivunjikiwa.
Nalivunjikiwa jahazi
kilindini. Sasa unaona shetani anavyomng'ang'ania. Hiyo hayo mapigo ukichunguza wewe unafikiri miaka mingapi? Yaani usiangalie kitu kimwili au walivyoandika, jaribu kuangalia mapigo 11 kwa mtu akiwa kwenye huduma. Ni miaka mingapi mtumishi? Ni miaka mingi. Kwa hiyo shetani alikuwa naye tu akiwa na imani kwamba tumng'ang'anie huyu bwana, tukiendelea kumng'ang'ania huenda atachoka. Tusipomuua ataogopa kufanya hiki anachofanya, ataacha, ataacha, tutamzuia. Kwa hiyo nimekwambia, nataka nikupeleke sasa kwenye somo langu ninalotaka. Katika maisha haya watu wengi sana wameshindwa, wamekata tamaa kwa sababu ya kukosa hii roho ya kung'ang'ania kwenye vitu vyao. Anaomba kitu hakijakamilika, anakata tamaa. Alafu anasema Mungu hajibu. Muulize hapa, nani alishawahi kuombea kitu miaka 3 mfululizo? Mtumishi ulishaomba miaka 3 mfululizo, ukupata majibu? Majibu, lakini kuna maelekezo ulishapata. Sasa umeona hiyo? Unaombea kitu kimoja miaka i. Alafu niambie, tatizo la walokole wengi wanafikiri vitu vya kiroho ni simple. Kuna vitu vingine nimekwambia shetani hata viachia mpaka ung'ang'anie. Mpaka ung'ang'anie, mpaka uwe na roho ngumu. Mbingu zinakupima kwamba huyu mtu kweli amemaanisha, lakini kuzimu nao wanasema hatutakubali. Kwa kuna vitu mpaka ung'ang'ane. Uking'ang'anie, sio kama umeomba leo kimeshindikana, unajua kimeshindikana. No, ng'ang'ana. Sikiliza nikwambie. Kuna watu leo wameoa wanawake ambao hawakuwataka. Kuna wanawake wameolewa na wanaume ambao hawakuwataka kwa sababu tu ya kushindwa ifungu ya kung'ang'ania. Sikiliza nikwambie. Kijana anaweza kaenda kwa binti, akamaliza habari zake akakataa. Jamaa akarudi nyuma juu, amefumaniwa, anajua amekataa. Sio mwanamke kukwambia sitaki anamaanisha amekataa. Ng'ang'ana kwanza uone. Mgande kwanza kama ruba. Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, November. Una kila ukikutana nakumbushia ile swala langu. Umenielewa? Nakumbushia lile swala langu, kwa sababu anaweza kakataa kwa kukupima kwamba yawezekana huyu ananijaribu. Na yeye kwenye ndoto zake ni wewe, ila anataka apime kwamba hivi huyu ndio huyu. Sasa wewe umeenda leo, kesho Huyo hamna. Ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Sikiliza, Yesu mwenyewe anatufundisha, anasema shika sana ulicho nacho. Fungua Ufunuo 3:11. Fungua Ufunuo 3:11. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha. Ulimwengu wa roho, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Unaombea watu wengi wameombea wagonjwa wameshindikana, wakaanza hata kuita mtumishi. Kumbe angeendelea kung'ang'ana kuomba, yule mtu alikuwa anafunguliwa yeye mwenyewe. Ufunuo 3:11 nasema
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa taji yako. Akaitwaa.
Naja upesi, alafu anasema shika sana. Unajua kuna kushika, sikiliza. Hebu watu watatu waje hapa. Njoni vijana, njoni na watoto, njoni, njoni, njoni chapa.